Mugonile Itwa Mbombo mulimile ndaga ngusoka pa mpunga lelo. Mumkomera makofi Wasira, basi mumkomere mwingi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi huku ni nusu nyumbani kwa sababu natokea Ipinda kwa juu tu hapo kidogo Masukuru. Kwa hiyo mimi wana Kyela ni ndugu zangu, lakini leo nafurahi niko kwenye msafara wa Kigogo kama wewe, ili niweze kuzungumza na ndugu zangu. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana Kyela. Nimekutana na Wamalawi wakifika hapa wanadhani wameshafika Dar es Salaam. Yaani ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti. Ndio maana unasikia Mheshimiwa DC ametujibu kule kwamba hata vitambulisho vinachelewa kwa sababu vingi walivyoomba ni Wamalawi wanataka kuishi Kyela kwa sababu ya kazi ya Mama Samia. Na kazi kubwa ya mtoto wake anaitwa, sisi tumezoea kuita Kinanasi, sijui huku mnamuitaje? Magere. Lakini la pili sasa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wana CCM tunaenda kwenye uchaguzi. Changamoto yetu kubwa sisi ni mabingwa wa fitina, mabingwa wa kukanyagana, mabingwa wa kuumizana. Vyeo hivi vya udiwani, vya ubunge vinaletwa na Mungu, na ukipewa, namwambia hata ndugu yangu, hata ukipewa, kama watu wanakuja waache waje. Wewe kama umejenga mahusiano mazuri utashinda tu. Msianze kutengenezeana mikanyago, kuminyana, kusemeana. Yaani Wanyakyusa mnakuwa mnagombana sika japo ni vyakuwa mbabure na loli fimbo mungilwaga kuvyeo mlweyo kubuka kwa kiala. CCM oye! Kuna dhambi saba kubwa sitaki Kyela niondoke bila kuambia. Ukiwa kwenye moja ya dhambi hii, acha kuanzia leo. Dhambi ya kiburi. Ukichaguliwa kiongozi wa chama, ondoa kiburi. Dhambi ya uchoyo, acheni uchoyo. Dhambi ya ghadhabu, acha hasira. Dhambi ya husuda, acha kumfanyia fitna mwenzako. Dhambi ya tamaa, acha kutamani cha mwenzako, hata mke wako usimtamani au mume wako. Dhambi ya ulafi, usile ovyo. Na dhambi ya uvivu. Hizi ni dhambi saba, sitaki Kyela mje muwe nazo. Nawatakia muwe na uchaguzi mwema. Niwaambie kitu kimoja cha msingi cha tatu. Mmewasikia wenzetu wa upinzani wanajifanya wanagomea uchaguzi, watakuja kukurupuka, wataingia kuchukua fomu. Mjiandae kupambana nao, whether wanataka au hawataki, whether wanataka au hawataki. Kwa mfano sasa hivi kuna timu nyingine inataka, ingine haitaki, inajiandaa tu kwa mazoezi, wakija zinapigwa, mchezo unaisha. CCM oye! Kidogo chama.